Wadau, nataka niwasomee comment iko hapa msikie. Walai inauma, mimi tangu nifike huku baba watoto hawezi nunua hata pen ya 10 bob. Only God knows. Hii ni comment. Msichana ako Gulf, sababu ako Gulf, bwana yake aliamua hakuna kitu atafanya kwa maisha yake, hakuna kitu atanunua kwa hiyo nyumba kwa sababu bibi yake ako Gulf. Wadau, wacha niwaambie kitu moja, usipochunga na usipofunguka macho, walai utakufa maskini kwa sababu ya watu wako Kenya. Huu bwana yako mwenye saa hizi all of a sudden amekuwa kiwete, hawezi fanya kitu yoyote, hawezi nunua chakula, hawezi lipa rent, hawezi lipa watoto school fees, kwa sababu wewe uko Saudi Arabia, kwa sababu wewe uko Qatar, kwa sababu wewe uko Dubai, uko Bahrain, uko Iraq, na mshahara yako ni hii ya 900. Wadau, lazima hawa watu wa understand Gulf si ati ni majuu. Gulf ni kupambana, watu wanapambana. Na nataka kuongea na watu wako Kenya. Usione mtu wenyu wako Gulf ukafikiria ameomoka, sasa mashida zenyu zote mtakuwa mnapeleka huko. La, murumieni hata yeye ni kupambana. Kwanza watu wanafanya kazi ya nyumba, hata mstahili kuwapea stress, mnastahili tu kuwapea amani na muwaombee Mungu, kwa sababu hiyo kazi ni ngumu na mshahara kidogo. Lakini sasa utakuta ati kwa sababu amekuoa, kwa sababu ni bwana yako, wewe una right over your salary. Ati ukipata mshahara, hiyo mshahara yako ndio inafanya bajeti ya nyumba, wewe unaamka kufanya kazi. Unakuliwa kichwa na Mwarabu na unakuliwa kichwa na bwana. Ati wewe unafanya kazi, pesa unapatia mwanaume. Mwanaume akukule kichwa na Mwarabu akule kichwa. Ni heri mmoja aende. Ni either urudi Kenya ama uachane na huyu bwana mpaka apate akili, ajue hii maisha ni kusaidiana, si kutumiana vibaya. So wasichana wenye wako Gulf, lazima uamke akili, lazima ujue maisha yako ni yako peke yako, na ukijichanganya, ukiharibu maisha yako, utaumia peke yako. Huyo bwana mwenye unataka kufurahisha ataoa bibi mwingine na wewe ndio utabaki kwa mataa. Jifundishe kuwa na savings zako.